Time nyingine tena tupata nafasi ya kukutana na DC wa Instagram, mzee wa expensive life kama ambavyo unaweza kumtazama kwanza chini mpaka juu, t-shirt moja hivi kali sana, alafu chini kuna bwanga fulani.
Kabisa. Nimenunua China, kiatu Uturuki, fulani nimenunua kwa vunja bei.
China eh? China naambiwa viatu bei rahisi sana.
Nenda kanunue kama bei rahisi.
Eh?
Kanunue kama bei rahisi China viatu, nenda kanunue.
3,000 unapata kitu chako vizuri.
Kanunue kama China bei rahisi. Acheni kununua mafamba, viatu ni OG China.
Eh. Oh.
Msiharibiwe watu biashara zao, hasa wewe una mdogo.
Okay, basi sawa Mwijaku, umependeza sana by the way.
Kawaida yangu mimi sasa nishavuka huko.
Eh.
Amejipate sasa hivi.
Okay.
Kupendeza ni sehemu yangu ya maisha, nina mke mzuri, kwa nini nisipendeze?
Ah. Ni vitu gani kwenye maisha ulio kuvipitia ambavyo sasa hivi kama ambavyo unasema umevivuka, unamshukuru Mungu, unasema da, mimi kuna kipindi nilipitia stage fulani hivi vitu fulani.
Vipo vitu vitatu kwenye maisha yangu sitavisahau. Cha kwanza nilipokuwa natuhumiwa kuhusu changamoto ya mimi na Menina, ilinirudisha nyuma kimaisha.
Yeah.